Wakina Baka wanafanya kazi na unapata pointi tatu sehemu yote. Kwa hiyo nikwambie tu tuna kikosi cha kuvimba na Yanga. Popote tunapopita na Yanga inatakiwa wavimbe. Yanga hii ambayo inaweza kuwakosa wachezaji ambao walikuwa wanaanza zaidi ya watano wanne kwenye kikosi cha kwanza na bado wanaokota matokeo dhidi ya TP Mazembe. Ni nini maana yake? Kwamba sasa hivi tuna kikosi kikubwa na tutarajie makubwa sana huko mbele tunakoenda.
Unazungumzia Aucho bench, Aziz Ki iko bench, Morrison iko bench, lakini bado Yanga mnapata matokeo. Hizi hamasa au shukrani unazipeka kwa nani?
Sio wao tu, pia yupo Nabi kocha mkuu, Juma Shabani hujamuona pale. Wapo na wengine ambao ni jeuri jeuri wameondokaga huko nyuma, nao pia wapo, lakini unaona Yanga ikiokota matokeo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hizi salamu ziende kwa mashabiki wa Yanga na pia pongezi kwa mama nchi yetu. Leo tumeipa heshima. Tunatoka Kongo kumfunga Mazembe ambaye mama katika utawala wako Mazembe ndo anafungwa. Tulishapigwa sana huko nyuma, Mazembe hajawahi kupata matokeo, si nyumbani si ugenini, hatujawahi kupata matokeo kwa, lakini leo hii kwenye utawala wake tunamfunga Mazembe nje ndani. Kwa hiyo nikwambie tu hizi pongezi kwa nchi yetu, mashabiki wa Yanga tuendelee kuvimba, tumewatetea watu wengine walishakuaga wanyonge sana, sisi tumekuja kutoa unyonge na tutarajie makubwa. Sisi sasa hivi tunaangalia Jumatano kama sikosei kwenye draw ambayo tutapangwa na nani, lakini sana sana tulikuwa tunamtamani sana. Kuna jamaa mmoja yupo Nigeria hapa anaitwa Rivers United. Huyu jamaa tuna kisasi naye, tuna madonda ambayo hajapona bado mwilini.
Kisasi.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamtamani sana. Kwa hiyo tunalala wana Yanga, tunaota na kuamka tukiomba Mwenyezi Mungu atuletee huyu mtu ili twende tukalipishie kile kitu ambacho kilitukuta huko nyuma. Kwa hiyo sisi tunawaza Rivers United, Mwenyezi Mungu atujalie atuwekee huyu jeuri.
Unawaza Rivers United, lakini wakati huo kuna mtu kama Pyramids ambaye pia aliwahi kuwafunga hapa. Muwazi muweze kulipa kisasi kwake.
Sio yeye tu, hata huyo USG RSU Raja sijui hao wote hao sisi pia tuna visasi nao. Hata huyo Pyramid mwenyewe nakumbuka Kilumba tufanya vibaya pia. Kwa hiyo nikwambie kwamba lakini sana sana tulikuwa tunamtamani huyo sababu kidonda chake ni kibichi. Acha Pyramid hapo nyuma, tunamtaka Rivers United sababu kidonda chake bado ni kibichi. Naamini kwamba Rivers United akiingia kwenye 18 amekufa, ndio itakuwa daraja letu sisi Yanga kwenda nusu finali, na tutaangalia hapo nane, sababu nikiangalia katika lile kundi Yanga Afrika tu ndo naweza kusema kwamba ni giant pale katika wale kundi. Wengine wote sasa hivi wamepoteana, wamebakia na majina tu kwenye vilabu vyao, lakini quality hamna kabisa.
Aya, tarehe 16 mnacheza dhidi ya Mtani. Kama mashabiki, namna ambavyo timu yenu ilivyo mpaka sasa, unaona mwalimu jinsi anavyotengeneza mfumo na timu ina click kwenye mfumo. Tarehe 16 unaionaje hiyo mechi?
Kuelekea tarehe 16 kama umemsikia ndugu yangu Abbas Tarimba hapo, mheshimiwa, yani kwamba tarehe 16 sisi wana Yanga tupo tayari na tunaamini kwamba tunaenda kuokota matokeo kwa hili jeuri. Ili jeuri dawa yake ni kulipasua ili liache mdomo mdomo. Kikosi anatembelea nyota tu, anatembelea bahati tu aliyokuwa nayo, lakini sisi tunaenda kumuonyesha Mazembe ya kufariki kwa bahati mbaya. Kwenda kumuonyesha yeye Mazembe ya kufariki kwa bahati mbaya, anataka kwenda kuliua yeye. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga tujipange. Kwanza tuangalie hizi mechi zetu ambazo zipo hapa za FA, tuna mechi na Geita, tuna mechi ya ligi na Kagera, ndio linafuata hilo jitu ambalo naenda kusema linaenda kufariki. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunalihitaji, tunaliangalia kwa macho mawili na uongozi wetu tunatamani hatuwezi kuchukua ubingwa bila kuliua litu. Ili jitu linatakiwa liwe ndio tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nikwambie tu tunalihitaji na naamini tunaenda kuchukua matokeo zaidi ya magoli mawili kuendelea mbele.
Nakushukuru sana.
Hamna taabu ndugu yangu.
Pamoja sana.
Poa poa.